Kwa mfano Jose Mourinho alivyosema kwamba uwanja wa Anfield ni uwanja mgumu kwenda kuucheza. Kwani ni uwanjani? Si ni kwa sababu ya ile atmosphere ya kwenye uwanja?
Mhm.
Sio kwenye pitch, ni atmosphere ya uwanja na yanayozunguka huo mchezo.
Mm. Mm.
FC Barcelona walivyoenda kukandwa pale na Liverpool, matukio miongoni mwa matukio ambayo alizungumzia ni mkesha waliopigwa siku moja kabla ya mechi na siku ya mechi vibe waliokutana nalo uwanjani.
Liverpool. Mhm.
Yale sio kwenye pitch, ni mambo yanayozunguka mchezo. Kwenye tunapozungumza uwanja kuwa mgumu, sio pitch mnavyocheza dakika 90 tu peke yake, ni pamoja na atmosphere ya majukwani na surrounding environment ambayo inamsababishia mtu kupata ile uncomfortability, ndio kinachozungumzwa.
Ugumu.
Hiyo kwenye uwanja wa Mkapa inakuwaje?
Kwa hiyo yes, hiyo ipo.
Inakuwaje?
Inakuwaje, unamaanisha nini?
Yaani nini ambacho huwa kinafanya hiyo uncomfortability? Asante.
Yes, kuanzia cha kwanza ni atmosphere ya uwanja ambayo huwa inakuwepo, lakini pia cha pili ni namna ambavyo unanyimwa uhuru mpinzani wa kuwa huru
Kwenye kipi?
Kwenye kila kitu, uchezaji nini.
kwenye kila kitu. Wewe si unaona wakati mwingine mara wanashindwa kuingia vyumbani, mara wanafanya hivi, mara
Simba si.
Okay.
wanafanya vile.
Bas.
Yote tafsiri yake ni kwamba uncomfortability unayonyimwa kwenye ule uwanja ndio inayokusababisha wewe ushindwe kufanya vizuri.
Bas. Nilitaka hapo tu. Nilitaka tu hapo. Peter, mimi nilitaka tu hapo.
Hicho cha kwanza.
Nilitaka tu hapo kwenye kutoingia vyumbani.
Ehe.
Asante.
Lakini cha pili kitu kingine ambacho ni cha msingi, yani hakuna ukweli ambao unaweza ukaukwepesha kwamba kama sio wote ila wapinzani wengi Afrika wanauogopa Benjamin Mkapa.
Wanahofia. Shikilia hapo hapo.